Lindi ilikuwa ni makao makuu ya Southern Province, ikiwemo mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Mtwara. Lakini leo tunapozungumza Lindi ni mkoa maskini, lakini kwa vile haikutengenezewa miundombinu. Katika mikoa 13 ambayo tulikuwa nasema ni mikoa maskini Tanzania, ikiwemo Dodoma, lakini miundombinu iliyopelekwa Dodoma imefanya Dodoma kuonekana ni mkoa tajiri. Sasa nikujiulize, kwa nini Lindi mmeiacha? Imeachwa kwa makusudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Lindi tulikuwa na airport. Ile airport ilikuwa ni ya katika Afrika ni ya pili. Ilikuwa ndege ikitoka British Airways, ikitoka London inatua Alexandria, ikitoka Alexandria inatua Lindi chini ya KAR, alafu inakwenda South Africa, Johannesburg. Jiulize, je, airport ya Lindi unaiongeleaje katika mfumo wa dunia? Haimo. Mkoa wa Lindi, bandari, katika bandari ambazo zilikuwa zinafanya kazi ni mojawapo bandari ya Lindi. Lakini jiulize, katika leo unaiona wapi bandari ya Lindi? Haipo, haionekani. Viwanda vyote havionekani, vimeingia katika uwekezaji, wamevifunga. Lakini inasikitisha kuona ni manispaa maskini, lakini ina uwezo mkubwa wa kuweza kujizalisha. Hivyo naiomba waziri wa fedha ambaye ni balozi wa watu wenye ulemavu iangalie Lindi kwa umakini, usiwe mikoa mingine inakimbia, mikoa mingine inakuwa maskini. Tarehe 14 mwezi Septemba Mheshimiwa Rais alikuwa Lindi. Kwa kweli alihuzunika. Alifarijika kwa sababu mbili. Moja, alikutana na watu wa Lindi ambao walimpokea kwa umahiri sana. Katika mikoa ambayo Mheshimiwa Rais katika utembezi wake na kuzunguka kwake, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Lindi ulivunja rekodi kwa watu kumkubali. Alitoa kauli moja, nina deni na mkoa wa Lindi. Na katika msafara ule Mheshimiwa wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitembea na mawaziri. Waziri Bashungwa nilimuona, waziri wa kilimo nilimuona, waziri wa uchukuzi nilimuona, na hizi hoja wakati zinaletwa pale walikuwepo. Nataka nimpongeze Waziri Bashungwa. Baada ya kuingia mafuriko, Bashungwa alikaa site na alihakikisha barabara zile zinapitika. Mwenyezi Mungu akulinde zaidi hii mara ya pili na kupongeza Bashungwa. Na ulitoa ahadi kwa wanawake wale wale walisha chakula pale Somanga, kwa nitawaletea majiko ya gesi. Mimi niko tayari kuyapokea majiko ya gesi nikawagaie Liwale na nikawagaie Somanga. Kwa masikitiko makubwa, nenda kaiangalieni bandari ya Lindi. Naomba kamati, kama Mungu atajalia, nendeni Lindi katika kikao kinachofuatia. Ione bandari ile haina miundombinu ya aina yoyote. Leo nchi ya Komoro imeamua kuja kuweka uwekezaji bandari ya Lindi kwa kutumia wafeji, majahazi na kila kitu. Wanaweka wapi mizigo yao? Lakini kila mwaka tulikuwa nasikia hela zinatengwa, zinakwenda wapi? Ninaomba nikitoka katika bunge hili kwa kumuunga Mheshimiwa Rais, mimi niko tayari kwenda Lindi, lakini naomba niende Lindi na waziri wa uchukuzi na timu yake yote, kuanzia katibu mkuu, meneja wa bandari, mkurugenzi mkuu wa bandari, tukakae Lindi tuhakikishe Lindi ile yenye maendeleo inawezekana. Inafikia mahali unajiuliza kwa nini Lindi imesimama, lakini imesimamishwa, mikoa mingine imepelekwa mbele na imepewa kipaumbele. Nikushukuru Mheshimiwa Bashungwa, umepambana na kwa kweli serikali imepeleka bilioni 140 kwa ajili ya kuhakikisha zile barabara ambazo zilikufa zinafufuka. Lakini leo mvua ikinyesha tu kuanzia mwezi ujao, Liwale haipitiki na Nachingwea haipitiki. Inasikitisha sana. Haiwezekani mikoa ambayo inazalisha mazao ya fedha za kigeni ikiwemo korosho na ufuta inaongoza ufuta katika Afrika, lakini leo kajiulize, mtu kutoka Liwale ana utoaji ufuta wake kuuleta Lindi inakuwa ni tatizo. Hivyo tukae kwa pamoja, hii nchi ni ya sungura wote, tuweze kuisimamia Lindi na iweze kutoka. Inatia aibu kuiona Lindi ambayo ina uchumi katika upande wa madini. Leo Lindi imekuwa ya pili madini Tanzania, lakini nenda kajiuliza madini yale yatafanya nini? Hakuna barabara, hakuna miundombinu, ni kitu ambacho ni aibu. Leo ukimwambia waziri aende Liwale atakwambia kwa mwaka mmoja naenda mara moja, kwa vile hakupitiki. Lakini jiulize Liwale ambayo inadhalilishwa leo, alitoka waziri mkuu wa kwanza Rashidi Mfaume Kawawa hajaenziwa mpaka leo. Sitaikubali katika kama mwezi huu hawatakwenda watu hawa kwenda kuisimamia.
Asante mheshimiwa kwa mchango mzuri sana, asante. Hongera sana na Lindi itafanikiwa, usio na hofu.
Naomba niunge mkono hoja, lakini nikiondoka na mawaziri wa uchukuzi na timu yake ya bandari, tuhakikishe bandari ya Lindi na airport ya Lindi inafanya kazi.